Mwanamke mmoja kutoka huko Illinois nchini Marekani aliyetambulika kama Sabrina Dungan mwenye umri wa miaka 34 amejikuta kwenye hali ngumu baada ya kufiwa na watoto wake watano kwa mpigo. Watoto hao watano wa familia moja waliotambulika kwa majina la Donta Davis mwenye umri wa miaka 9, mapacha wawili wenye umri wa miaka 7, Heaven pamoja na Never, Jabir Johnson mwenye umri wa miaka 4 pamoja na Loyo Dungan huyu mwenye umri wa miaka 2 wamefariki kwa ajali ya moto iliyotokea nyumbani kwao wakiwa wameachwa peke yao. Taarifa zinaeleza kwamba mama huyo alikuwa ametoka asubuhi kwenda kumfuata mwanaume ambaye taarifa zinasema kwamba ni mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano, na mara tu aliporejea nyumbani kwake alikuta moto mkubwa ukiwa unawaka ndani ya apartment yao. Alipoingia ndani alijaribu kuwatoa watoto alioacha ndani, lakini zoezi hilo alikufanikiwa na alifanya hivyo wakati akisubiri msaada kutoka jeshi la uokozi. Tukio hilo lilitokea Agosti 6 mwaka huu ambapo moto huo ulianza majira ya saa 3:45 asubuhi, lakini mpaka hivi sasa chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika, lakini jeshi la polisi linaeleza kwamba bado linaendelea na uchunguzi wa kisa hicho. Mazishi ya watoto hao yamefanyika Jumamosi ya Agosti 21 mwaka huu katika makaburi yaliyopo Millstadt, huku yakishuhudiwa na umati mkubwa wa watu licha ya uwepo wa tahadhari dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona, tahadhari ambazo zinahusisha watu kuwa ndani na kutokuruhusiwa kwa mikusanyiko mikubwa. Viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali waliohudhuria katika mazishi hayo waliitaka familia kuwa na imani kubwa katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia baada ya kupoteza watoto hao watano kwa pamoja. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.